Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema ninayo, anacho, kinacho katika lugha ya Kiingereza, right? As I told you, this topic has three tenses, ina nyakati tatu. So today this one is in the present tense, katika wakati uliopo, right? Passive form, mfumo wa maelezo. Leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kusema ninayo, kinacho, wanacho katika hali ya maelezo. Tutakuja kuangalia negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha, kwamba kusema sina, hakina, hatuna. Right? This one is statement form, sentensi za kawaida za maelezo, jinsi ya kusema nacho, ninacho, tunacho. And this one is how to be the question, right? Question form, mfumo wa maswali, sentensi za maswali, jinsi ya kuuliza je, unacho, je, unayo, je, unacho. So kama unataka kusema nina akili nyingi, nina watoto watatu, nina maisha mazuri, tuna story nyingi, tuna maswali ya kutosha, right? Tuna mitihani wiki hii. Use it this way. Statement form, mfumo wa maelezo. I, you and they, we use with the word have. He, she and it, we use with the word has, right? Then ili kukamilisha okay, maana halisi ya kusema ninayo, anacho, malizia pale mbele kwa kuweka noun, jina. I, you and they tutumia na have, he, she na it tutumia na has. So we say I have, you have, we have, they have, he has, she has, it has. Pale mbele ukiweka jina inakuwa ina maana kumiliki, nina kitu fulani, right? Ana kitu fulani. But these are called, but these are personal pronouns, viwakilishi nafsi vina stand instead of nouns, vinasimama badala ya jina. Unaweza kutumia jina au hicho kiwakilishi. Kwa hiyo unaweza kutumia kiwakilishi au jina. Aisha has, Aisha ana kitu fulani. Asha and Amina have, Asha na Amina have, wana kitu fulani. Kama kawaida, ili kukamilika jinsi ya kusema ninayo, hakikisha mbele umeweka noun. Let's say a meeting, mkutano. I have a meeting today, nina mkutano leo. We have a meeting today, tuna mkutano leo. They have a meeting today, wana mkutano leo, right? She has a book, ana kitabu. He has enough money, ana hela za kutosha. She has a chance, ana nafasi. So hiyo ndivyo jinsi ya kusema ninayo, anacho, kinacho. I, you na they tunatumia na have, she na it tunatumia na has, mbele weka pale noun, utakuwa umekamilisha jinsi ya kusema ninayo, kinacho, tunacho. Alright. But tuna contraction. Contraction ni ufupisho ambao native wanatumia sana. Kama ukitumia contraction utakuwa mzuri katika kuelewa, kama utatumia contraction utakuwa mzuri katika kuongea. Contraction zinatumika, contraction zinapofanyika katika maneno huwa tuna remove these words, we remove these words and then we put the apostrophe, we put the apostrophe here. So the sound ambayo inapatikana mwishoni ni v,